Bana, moja kwa moja kutoka hapa Kariakoo, kipindi hiki cha kuelekea msimu wa sikukuu ya Eid el-Fitr, na hata wakati wa kawaida tu kumekuwa kuna shughuli nyingi sana zinazoendelea hapa Kariakoo, na vijana ambao wanafanya biashara maarufu kwa jina la machinga, lakini sio wote kutoka Mtwara, ni watu kutoka maeneo tofauti tofauti. Wamekuwa wabunifu kila uchao kuweza kuona namna gani wanaweza kuzinadi biashara zao. Kuna wale ambao wao wanatumia vile vi mic vile vya mkononi, kuna wengine wanatumia vile vi bluetooth vya kutia sauti wanarekodi, lakini kuna wale ambao walienda extra mile, wao wameamua kutengeneza kama mini bendi, kijibendi kidogo kidogo hivi. Kwa hiyo mwanzo mwisho wao wanakuwa wanaimba wakinadi biashara yao kama vile kwa mbali unavyosikia. Lakini hapa nipo na kiongozi, niko na mmiliki wa biashara hiyo na vijana wake. Mambo vipi brother?
Safi kabisa.
Bana brother, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Nasoro Rajabu.
Nasoro Rajabu, location yako hapa unaweza ukaielezeaje? Hapa ni wapi na biashara yako ni gani?
Hapa ni mtaa wa Raha opposite na Kongo. Biashara yangu ni silk blouse.
Sawa sawa, naona umekuja na wazo tofauti kabisa la ubunifu. Wewe hautumii vile vi microphone wala hautumii vile vi bluetooth speaker. Wewe una vijana wako ambao wanaimba mwanzo mwisho. Wazo hili limetoka wapi?
Bwana, wazo hili limetoka kutokana na aina ya biashara ambayo niliamua mimi kama mimi ni buni tu njia ambayo nilikuwa naona itanifikisha sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Ndio kama unavyoona hivi.
Na nimepata taarifa kwamba hapa wanakujaga wageni kutoka Kongo, Nigeria, Malawi, Zimbabwe, Kenya. Huwa wanashangaa sana. Nafikiri wakati hata wao huwa wanajiunga na wa vijana na kuweza kupiga makofi na kuimba. Hili likoje?
Ni kweli kabisa, watu wote wanaopita hapa hawezi akapita hivi hivi kama ni mgeni asiangalie kinachoendelea hapa. Yaani uwaga wanafurahi sana na wanakuwa wanacheza sana.
Vijana hao uliwapataje?
Vijana hawa niliwapata wengine ambao nimetoka nao huko huko nyumbani kwetu, tukaja nikaungana nao humu humu kwa ajili ya kujipatia riziki nao kwa pamoja.
Na unaonaje hapo umegawanya riziki kwa marafiki zako, ndugu zako, unaionaje biashara? Na wao vipi unawaonaje, wamekaaje?
Biashara kwa kweli alhamdulillah, Mungu anasaidia. Kile kidogo ambacho nakipata na wao ndo hivyo tunagawana nao wote, na ndo maana nipo nao kama unavyoona.
Ni muda gani sasa mpo eneo hili mkifanya hivi?
Ni zaidi ya miaka 3 sasa.
Na hawa vijana ndio ulikuwa nao toka miaka hiyo yote?
Ndio ndo hao hao nipo nao mpaka leo.
Okay,
Ndani ya miaka 3 nipo nao hao hao.
Na historia, wewe ulianzaje biashara mpaka leo tunakuona hapa Kariakoo?
Historia hii bwana ilitokana na fursa ya mzee wetu marehemu Magufuli baada ya kusema kwamba wamachinga ruhusa kufanya biashara. Basi ndo ikawa imetufikisha mpaka hapa tulipofika.
Wewe kabisa ulianzia wapi biashara? Maanake haiwezekani tu kwamba leo tupo Kariakoo, lazima kuna pahala ulianzia.
Mimi kwa kweli nilianzia Dodoma Sabasaba pale ndo nilipoanzia. Baada ya kutoka kule nilikuwa kwa braza yangu anaitwa Raskova. Bana, pale ndo nilipochukulia mafunzo, baadhi ya mafunzo alinifundisha. Basi baada ya kutoka pale na mimi nikaja nikajiendeleza huku, na mimi nikaongeza ubunifu wangu, kuongeza watu. Nikaona kwamba tukifanya hivi itakuwa ni nzuri zaidi, na kwa kweli mpaka hapa nilipo namshukuru Mungu sana. Biashara inaenda vizuri.
Na utabaki katika mfumo huu huu ama una mawazo ya kwenda mbele zaidi, na wewe labda tuje tukuone wakati mwingineo nje, nguo zipo na una flame kama idadi tofauti?
Kwa kweli yani miaka 5 hii ambayo ijayo hapa mbele sidhani kama nitakuwepo tena kwenye sehemu hii. Nahisi nitakuwa kwenye hali nyingine ambayo ni ya kimaendeleo zaidi.
Sasa mimi nikutakie kila la heri brother, na nimependa kwa sababu ni kijana mchapakazi, kijana ambaye kuna vijana wenye muonekano kama wa kwako Dar es Salaam hawashughuliki, wanatumia handsome boy wao, muonekano wao kuweza kutafuta vipato kwa njia nyepesi, lakini wewe umeungana na vijana wako na wewe unapanda kwenye jukwaa pale unaimba pamoja na wanao. Hongera sana brother.
Asante, asante kaka.